Na Martin Munene, tueleze ni yapi ambayo waziri anatarajiwa kuja kuyafanya katika sehemu hiyo?
Naam, asante sana. Na katika kaunti hii ya Nyeri tunatarajia kwamba waziri ataweza kufika hapa na ataweza kuzindua mtambo wa dijitali unaojulikana kama Ajira Digital, ikiwa tu ni njia moja ya kuhakikisha kwamba vijana katika maeneo mbalimbali mashinani wanaweza kupata nafasi za ajira ambazo zinapatikana katika mitandao. Na mahali ambapo watafanya hivi ni katika shule moja ya kiufundi inayojulikana kama Mukurweini Technical Institute ambayo ni ya serikali, na nataka tu niweze kuzungumza na baadhi ya wanafunzi hapa tujue wao kazi ya kiufundi inapatana wapi haswa na maswala ya dijitali ama maswala ya mitandao na mawasiliano. Na tuanze kuzungumza hapa na moja anataka uniambie unaitwa nani, na wewe utuambie unasoma nini hapa katika shule hii, na labda unaona utafaidika vipi ama maswala ya dijitali yatakusaidia vipi wewe.
Okay, kwa majina naitwa Francis Mwangi. Niko hapa shule Mukurweini Technical Training Institute that is undertaking na nasoma kuhusu supply chain management. Hiyo ni mambo na biashara. Na tukiingia kwenye ajira digital, that is, kuna mambo mingi sisi kama vijana huwa tunafanya kwa mitandao, ikiwemo kazi ambazo ni za ziada, ambapo tunaweza kupata kipato kidogo ama pesa kidogo ya kujisimamia sisi wenyewe. Na upande mwingine bado tunaendelea kuelimika kuhusu mambo kama vile software developing na mambo ingine, okay. Mambo mengine kama tumesema software developing, research, vitu kama hizo.
Na labda wewe umewahi tumia mtandao kujisaidia labda kupata hela?
Okay, kwangu nimeanza kitu kama miezi 2 hivi imepita, na tuseme ukweli, hiyo ni kitu imenisaidia sana, kwa sababu mara mingi unaenda unapata mzazi ako, unaona mzazi amefinyiliwa kabisa na maisha, unaona unaweza msaidia kufanya kitu, yeah, tukae.
Naam. Naam, asante. Tuweze kuzungumza na mwingine hapa swali. Nataka uniambie unaitwa nani wewe na unafanya somo gani hapa ama unasoma nini hapa, na utueleze unaona maswala ya mtandao yatakusaidiaje katika masomo yako na katika kazi yako labda leo ama hapo siku za usoni.
Kwa majina naitwa Dennis Mwangi. I'm pursuing a diploma in civil engineering. Na nikiingia kwenye swala hili la mtandao, unapata kuwa sisi kama engineers we can be able to create a union ama tunaweza create a board yenye sisi wenyewe tunaweza kuwa tunaimanage na pia ku create something like links za kutafuta client, so a client can easily access you using a link. Yeah, na pia kwa kujisaidia ama kujimudu kimaisha.
Naam. Na labda umewahi tumia mtandao, labda wewe kama mtu ambaye unasema wewe ni engineer, labda umewahi fanya ama kutumia mtandao kupata hela labda za ziada ama bado, ama ndo unataka kujua?
Okay, kwa wakati huu sijaweza kuwa nimetumia mtandao kwa kujimudu kimaisha ama kupata hela, lakini pia naangalia hili swala ili likaweza kunisaidia siku za usoni.
Naam. Haya, asante.
Haya.
Haya basi babu, mambo yako hivyo hapa, wanangoja tu suala hili ama mpangilio huu uweze kuzinduliwa. Hivyo basi wanafunzi kama hao kwa mfano ambao wanafanya kazi ambazo sana sana hazitumii tarakilishi ama hazipatikani katika mtandao, waweze kujua jinsi wao wanaweza kwa mfano pata ajira pale katika mtandao, labda wapate mtu ambaye ni mteja pale. Na mmoja anasema kwamba yeye amekuwa akitumia mtandao kuweza kupata pesa za ziada. Anasema kwamba basi hivyo anaweza kusaidia wazazi ambao saa zingine haswa katika wakati mgumu wa kiuchumi wanaweza kupata hela kidogo ambazo zinaweza kusaidia wazazi ama pia kumsaidia yeye akiwa anaendelea na masomo. Lakini vile vile wanasema kwamba wanatarajia hapo siku za usoni wataweza kutumia mitandao kama njia moja ya kuweza kufanya biashara na kuweza kujimudu kimaisha. Kutoka kaunti ya Nyeri na rejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.